Michuano mipya ambayo inaanzishwa na of course tayari process zimeanza muda mrefu, lakini kwa sasa hivi naona kama ndo imeshika kasi katika dunia ya wapenda soka. Wengi wanashangaa, wengi wanataharuki na kila mtu amekuwa akiuliza maswali tofauti tofauti, kitu ambacho kimepelekea hata baadhi ya viongozi wakubwa wa soka duniani kujiuzulu katika nafasi zao, wakipinga, wengine wanatamani michuano ifanyike. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake na ana sababu zake za kutaka iwepo au isiwepo. Kwangu mimi ni kama vile nimeshangaa uwepo wa hii michuano. Ni michuano ambayo itashirikisha timu 20 kutoka katika ligi kubwa barani Ulaya. Katika hizo timu 20 mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba timu 12 zimethibitisha kushiriki. Timu 6 kutoka England kwa maana ya Arsenal, Chelsea, Liverpool, United, City na Spurs. Zenyewe zimethibitisha kwamba zitashiriki. Lakini pia Serie A kule nchini Italy timu 3, Juventus, AC na Milan, Inter. Zenyewe tayari zimethibitisha uwepo wake, lakini kuna zingine ambazo bado. Ukienda kule Spain, Barcelona tayari imethibitisha itashiriki, Real Madrid pamoja na Atletico. Hizi ni timu ambazo zitashiriki katika hiyo michuano, timu 12. Zinatafutwa timu 5 tena zithibitishe ushiriki wake, na mwisho wa siku zitabaki timu 3 zitakuwepo pale. Katika hizi timu 20 za European Super League zitagawanywa katika makundi mawili. Zitagawanywa katika makundi mawili kwa maana timu 10 zitakuwa kundi A, timu 10 zitakuwa kundi B. Sasa zitacheza baina ya zenyewe kwa zenyewe. Katika hizo timu 20, 10 katika kila kundi, timu 3 za kila kundi, kwa maana timu 3 zitakazomaliza nafasi za juu katika kila kundi, maana yake zitaingia katika mfumo wa robo finali. Sio, umeelewa sijui? Zitaingia katika mfumo wa robo finali, maana yake zitakuwa timu 6. Timu 6 zitaingia robo finali, zitacheza mpaka finali. Zitabaki katika kila kundi, zitabaki timu 7 baada ya 3 kwenda katika hiyo hatua. Zitabaki timu 7. 7 zitaingia tena katika michuano mingine kama inavyofanyika Europa League. Sasa wapo ambao wanapinga, wapo ambao wanasupport kwamba michuano iwepo. Lakini nafikiri walioanzisha hii michuano, kwa maana hii benki ya JP Morgan, benki ambayo iko pale nchini Marekani, benki ya uwekezaji iko pale nchini Marekani, wao ndo waratibu wa hii kitu. Kwa hiyo wanajua wana target nini. Wanajua wana target nini, na nafikiri wamekuja na hili swala. Unaambiwa hili swala limekuja miaka minne mitano nyuma. Yaani lilianzishwa miaka minne mitano nyuma. Lakini lilikuwa likienda taratibu taratibu taratibu. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini mwaka huu ndo limeshika kasi sana tofauti na miaka ya nyuma. Unaweza kujiuliza hivyo, kwa nini miaka hii, kwa nini hivi karibuni tu kuanzia tu mwezi uliopita mpaka sasa ndio imeshika kasi? Unaweza kujiuliza hilo swali. Kumbuka kwa sasa dunia ipo katika vita ya kiuchumi. Mataifa mengi sasa hivi yanalia kuhusiana na uchumi, na hii ni kutokana na vita ya ugonjwa wa Corona. Corona imeharibu uchumi wa dunia. Corona imeharibu uchumi wa mmoja mmoja. Corona imeharibu vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri wao wakati wameanzisha hii michuano wakiwa na plan tofauti tofauti, wameona sasa kwa sasa wakati dunia ina vita ya kiuchumi, wao ndo wakati mzuri wa kuja na hii proposal na kuifanya hii trend, sawa, ili iweze kupita kirahisi kwa vyama vya soka, mashirikisho ya soka na viongozi wengi ambao wanashikilia nyadhifa za soka. Sasa wakaona yes, of course, tukija sasa hivi ambapo dunia ipo katika janga la uchumi, itakuwa ni rahisi sisi kupita endapo tutakubaliwa. Kwa hiyo wakaja na hiyo proposal kwa sasa hivi wakiamini kwamba hata hizi timu kubwa ambazo zinashiriki na zenyewe zipo katika vita ya kiuchumi. Corona imefanya timu zisiruhusu mashabiki uwanjani. Corona imefanya timu zishindwe kufanya movement Za lazima ambazo zingeweza kuingizia kipato. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo hizi timu pia ambazo zinatajwa kwamba zitashiriki na zenyewe zipo katika vita ya kiuchumi. Lakini kumbuka kitu kingine, hizi timu hizo nilizokutajia kubwa zote zinalipa mamilioni ya paundi kwa wachezaji wao. Na kumbuka kwa sasa hivi timu haziingizi. Si umeelewa? Wachezaji hawaingii uwanjani, namaanisha mashabiki hawaingii uwanjani. Sawa? Hayo madili ambayo yanashirikisha baina ya timu na makampuni tofauti tofauti na yenyewe yapo katika crisis. Timu hizi, kampuni ambazo zinadhamini timu zenyewe zipo katika crisis kubwa sana, kwa maana biashara hazifanyiki ni kwa sababu ya corona. Sasa timu zinajikomboa vipi katika hii vita ya kiuchumi? Na ndio maana hiyo benki ikaamua kwa wakati huu kwao wao ni sahihi kuja na hii proposal, ili kama itapita basi wao wafaidike zaidi, na kama haitapita wajue moja. Na ndio maana hiyo kitu imekuja sasa hivi na ina trend sasa hivi, ni kwa sababu ya hili janga la corona, na kwa sababu nyingine pia timu zipo katika vita ya uchumi. Si umeelewa? Imagine timu moja itakayoshiriki, timu moja itakayoonyesha kwamba iko tayari kushiriki katika hii michuano inachukua bonus ya paundi milioni tatu pointi, paundi bilioni, sio milioni, bilioni, paundi bilioni 3.5. Imagine paundi bilioni 3.5. Hiyo ni pesa ya ruzuku ambayo timu inapewa baada ya kuonyesha ushiriki. Sio, umeelewa? Ni pesa nyingi ambayo unaweza ukalipa wachezaji, unaweza ukafanya mambo mengi katika timu. Sasa katika hali ya kawaida unakataaje? Katika hali ya kawaida timu ambayo ipo katika vita ya kiuchumi inaanzaje kukataa? Ndio maana FIFA wameamua kuweka obstacles, kwa maana wao hawa support uwepo hii michuano. Wameweka vikwazo kwa namna yao ambavyo nitavitaja hapo baadaye, lakini ukienda kwa haraka haraka ni kama timu itaamua kushiriki itakuwa na faida kubwa sana. Timu kama timu nazungumzia, sijazungumzia upande mwingine, lakini timu kama timu itaamua kushiriki basi itakuwa inapata pesa nyingi sana katika hii michuano. Lakini ndio kama nilivyokuambia hapo awali, kuna vitu vitaenda kufa taratibu taratibu endapo hii michuano itapitishwa. Nafikiri changamoto zake ukiangalia vizuri kibezi katika faida, hakuna timu ambayo itapata hasara kwa kushiriki hii michuano. Otherwise kampuni za udhamini ziseme tu kwamba sisi tumeamua kujitoa kwa sababu zao, lakini tofauti na hapo hakuna timu ambayo itapata hasara. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba hizi changamoto zinazokuja ni kwamba zinaletwa sasa, kwa sababu wao kama wanaanzisha ni lazima watengeneze kanuni, lazima watengeneze sheria zitakazoendesha hii michuano. Sasa kama wanaleta hii michuano, tafsiri yake ni kwamba kuna michuano mingine ambayo watu walishakaa wakaorganize ikatengenezwa na sasa ndo michuano mikubwa, lazima itakosa uthamani. Namaanisha michuano kama UEFA Champions League. Baada ya kombe la dunia kwa ukubwa, michuano inayofuata ni hii ya UEFA Champions League. Ni michuano ya muda mrefu, ni michuano ambayo dunia inaithamini, dunia inaiheshimu kutokana na mabilioni ya pesa yanayowekwa. Sijui umenielewa? Sasa kama hii Super League itaanzishwa, tafsiri yake ni kwamba italeta ile kujitenga, kwamba itatenganisha watu. Itatenganisha watu kwa mantiki ipi? Hapa wakati michuano ya UEFA inafanyika, kuna mchezaji anaweza imekuwa ni kawaida pia kwa wachezaji wakubwa wakubwa, utasikia kwamba mimi bana kama Arsenal, Chelsea, Liverpool, yaani mchezaji wa timu husika anazungumza hivyo, kama mimi timu yangu haijafuzu Champions League, maana yake kwamba nitaondoka. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kumbe yeye shauku yake ni nini? Ni kucheza katika high level, kucheza katika ngazi ya juu ya michuano fulani ambayo ndio hiyo Champions League. Kwa hiyo mchezaji anaamini, sio anaamini, na ndivyo ilivyo kwamba akicheza katika michuano mikubwa jina lake linakuwa, anaonekana na watu wengi, kwa sababu michuano mikubwa ndio inaangaliwa na watu wengi. Michuano of course jina lake linakuwa, yeye mwenyewe anapata bonus, mafanikio yanakuwa mengi. Kwa hiyo kuanzisha kwa hii michuano, changamoto kubwa itakuja kwenye kuifilisha michuano mingine. Sio, umeelewa? Sio? Ikianzishwa hii European Super League, maana yake kwamba tutarajie sasa, kwa sababu ndio itakuwa michuano mikubwa, itakuwa michuano yenye pesa nyingi. Kwa sababu imagine kama inatoa tu bilioni 3.5 pound, of Course, yani ni michuano ambayo itaenda kutumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo naamini itafika wakati pia kuna mchezaji utamsikia kwamba kama timu haishiriki European Super League naondoka. Utafika huo wakati. Ndio kitu ambacho kinahofiwa na wapenda soka wengi kwamba inaenda kuua michuano mingine. Umeelewa? Sasa hii inapingwa vikali na vyama vya soka, inapingwa vikali na shirikisho la soka FIFA duniani FIFA, inapingwa vikali na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Ni kwa sababu wamekaa wameona kwamba hii michuano inaenda kudestroy kila kitu ambacho kimetengenezwa hapo nyuma. Lakini pia changamoto nyingine, FIFA wao wamezungumza kwamba kama timu itaamua kushiriki European Super League, basi wajiandae kisaikolojia kwamba wachezaji wao hawataruhusiwa kushiriki michuano mingine yoyote katika ngazi yoyote. Wanaelewa? Tafsiri yao ni kwamba mchezaji hata timu ya taifa hataruhusiwa kucheza. Sasa katika hali ya kawaida mchezaji kama Messi, Ronaldo waambie wasicheze Ureno na Argentina ni changamoto kidogo. Ni kitu ambacho hata mataifa yao wenyewe hawatokubali. Hiyo ni FIFA wamezungumza na UEFA kwamba kama mchezaji, kama timu itaamua kushiriki kule, basi wajiandae kisaikolojia, wachezaji wao hawataruhusiwa kushiriki katika michuano mingine. Ina maana mchezaji hapo asiposhiriki World Cup, maana yake World Cup of course itakuwa katika crisis. World Cup itashuka thamani kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza katika timu zitakazoshiriki kule European Super League ni wachezaji wakubwa, kwa sababu watacheza timu kubwa. Wachezaji wa Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester, Spurs, Inter Milan, AC Milan, Barcelona, Atletico, Liverpool, Real Madrid ni timu kubwa. Na wachezaji wao asilimia kubwa pia ndio wachezaji wanaotegemewa katika timu za taifa. So unafikiri nini kitaenda kutokea kama wachezaji hao hawatoshiriki katika timu zao za taifa? Manake watashiriki wachezaji ambao underrated, wachezaji ambao wana viwango vya kawaida. Mwisho wa siku michuano inakufa. Na ndio maana sasa watu wengi hawakubaliani na michuano hii kuanzishwa. Hawa wanaopinga hii michuano hawapingi kibahati mbaya. Wanaipinga kwa kujua nini kinaendelea, nini kinafanyika. Hawa jamaa wa European Super League wameplani kuweka pesa nyingi. Wameplani kuweka pesa kubwa. Pesa ambayo club ikiambiwa ishiriki au ikitaka kushiriki au ikisikia tu kiwango cha pesa kilichowekwa haiwezi kukataa. Na haiwezi kukataa ni kwa sababu timu zenyewe hizi zipo katika crisis ya uchumi ambayo imesababishwa na corona. Ndio maana nikakutajia hiyo pesa ambayo nimekutajia hapo mwanzo ya paundi bilioni 3.5, ni kwamba hiyo ni ruzuku tu timu inapewa. Hapo haujashiriki, haujachukua ubingwa bado. How if unachukua ubingwa? Kwa hiyo unakuta ni michuano ambayo hao jamaa wamejipanga kweli kwamba wakija huku watafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba hii michuano mingine inaenda kushuka thamani, kitu ambacho viongozi wa klabu tofauti tofauti na viongozi wa mashirikisho na machama na vyama vya soka hawataki itokee, hawataki kuona inafanyika kwa kuogopa kwamba watashusha thamani. Na kingine ni kwamba nilishakwambia kwamba hawa FIFA wao wametoa kauli yao kwamba wachezaji wakishiriki kule basi wasahau kucheza timu za taifa. Sasa ndio maana timu nyingi na mashirikisho mengi ya soka yanapinga, kwa sababu kwa mfano tuchukulie hapa Afrika. Sawa? Tuchukulie Afrika. Unatarajia kwa mfano shirikisho la soka la nchini Ivory Coast. Sawa? Unatarajia lisapoti hii michuano? Shirikisho la soka Ivory Coast haliwezi kusupport. Na haliwezi kusupport kwa sababu moja. Sawa? Haliwezi kusupport kwa sababu rais wa FIFA na UEFA wamezungumza kwamba timu zitakazoshiriki kule basi wachezaji wao hawatoshiriki katika michuano ya ngazi nyingine ikiwemo World Cup. Sio, umeelewa sijui? Kuna michuano mingi hapa Afrika, kuna AFCON ambayo wachezaji wanakuja wanacheza. Kuna michuano mingi. Kuna World Cup. Kila siku timu zinacheza hatua ya kufuzu World Cup. Sasa swali ni kwamba kama FIFA watazuia wachezaji kutoshiriki katika timu zao za taifa, taifa kama Ivory Coast Sawa, ambalo lina wachezaji takriban 6 muhimu. Nicolas Pepe anacheza Arsenal, Eric Bailly pamoja na Amadou Diallo wanacheza Manchester United. Sawa, kuna Francis Kessie anacheza AC Milan. Hawa wote wanacheza Ivory Coast, ni wachezaji tegemezi. Na hawa wote ambao nimekutajia timu zao zinashiriki kule UEFA Super League. Vipi kama timu zao zitashiriki kule? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kumbe wale wachezaji hawataruhusiwa kuja Ivory Coast kucheza, na Ivory Coast inashiriki michuano tofauti tofauti. Sasa unatarajia kwamba chama cha soka cha Ivory Coast kisapoti ushiriki wa hizo timu huko? Ni wazi kwamba wao hata kama hawana nafasi ya kupinga, lakini kama chama cha soka ambacho kiko chini ya FIFA lazima wapinge. Iko hivi, European Super League inaanzishwa namna yoyote, yani kwa namna vyovyote, kwa namna yoyote itakavyokuwa, kwa namna yoyote itakavyokuwa, wao ni lazima wafuate sheria za FIFA, kwa sababu wao sio watu wa kwanza kuanzisha michuano. Sawa, imeanzishwa michuano mingi sana miaka hivi karibuni, lakini sheria zinazokuwa applied ni za FIFA. Tunaingia wachezaji 11, ni sheria ya FIFA. Kila mchezaji atavaa shin guard, kila mchezaji atavaa bukta, atavaa jezi zinazofanana kwa timu moja, atavaa viatu, ni sheria za FIFA. Kutakuwa na magoli mawili, kutakuwa na uwanja utakuwa na mita 100, utakuwa na 125 mpaka 30, ni FIFA. Kutakuwa na referee ndani, kutakuwa na fourth official, kutakuwa na linesmen wawili, ni FIFA. Sio, unaelewa sijui. Kwa hiyo hata wao wata apply zile kanuni za FIFA. Kwa hiyo haina maana kwamba kuanzisha kwa michuano hii basi kutakuwa na sheria mpya. Hapana, sheria ni zile zile zitakazotumika, isipokuwa tu hofu kubwa ambayo watu wanayo ni hizi ambazo nimekutajia kwamba itashusha thamani ya michuano mingine, lakini pia italeta jamii itajitenga, italeta ubaguzi. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wamevizingatia na ndio maana wanapinga hii michuano.